Wewe Mungu wetu. Kuta za Yeriko aziliangusha nani kama sio wewe Mungu wetu? Ugusaye mioyo yetu kwa mguso ajabu, kama sio wewe, wewe Mungu wetu. Sasa ni nani kama wewe Mungu? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Ni nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Kama wewe,
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, ni nani, ni nani, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Kama wewe, kama wewe, kama wewe. Nauliza nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Kama wewe Bwana, ugusaye mioyo yetu kwa mguso wa ajabu, nani kama wewe?
Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Kama wewe. Aliyevunja kuta za Yeriko ni nani?
Nani kama wewe Bwana?
Aliyepasua bahari ya Shamu ni nani?
Kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana unayeweza badilisha historia ya maisha yetu Bwana.
Ni nani kama wewe Bwana?
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Hallelujah.
Haleluya.
Wewe ni mtakatifu.
Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tumekusanyika kwa jina lako lililo kuu, jina takatifu. Si kwamba tunastahili. Damu ya mwanao Yesu iliyomwaga pale msalabani inatukaribisha nyumbani mwako, inatusogeza karibu na wewe, inatusogeza madhabahuni kwako, inatukaribisha patakatifu pa patakatifu, ili tukuabudu Mungu wetu katika roho na kweli, tukiamini kwamba mchana wa leo uko mahali hapa, uko karibu na sisi, uko katikati yetu. E Bwana, tuhudumie. Kutana na haja ya mioyo yetu Yehova. Kutana na kila haja ya moyo wa aliyeingia katika nyumba yako. Takapoeleza hoja zake zenye nguvu, sikia e Bwana kutoka kwenye makao yako mbinguni. Neema yako iwe pamoja nasi mchana huu. Baba, jihudhurishe katikati yetu, kwa sababu tumezihudhurisha nafsi zetu kwako. Yehova, karibu seme nasi. Ruhusu Roho wako Mtakatifu atamalaki, Roho wako atawale ibada hii ya leo. Jifunue Mungu jifichaye, kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tuko hapa e Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa lote tuseme amen. Sema amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Tunaendelea na ujumbe ule mzuri, mateka. Mateka, kurudisha mateka. Na tunaendelea kuzungumza juu ya mateka wa uchumi. Mateka wa kiuchumi. Ni neno muhimu sana, na namshukuru Mungu kwa sababu hatuji hapa kupeana dini, tunakuja hapa kupeana chakula. Ili Wakristo wawe na nguvu, wanahitaji chakula cha neno la Mungu. Chakula. Leo nitazungumza Sababu zinazomuingiza mtu katika umaskini. Sababu za mtu kuingia katika umaskini. Zipo sababu nyingi, naweza nisizimalize kwa sababu Mungu pia huwa anachagua mambo muhimu ambayo ni ya wakati sahihi. Na ninafikiri mimi sioni mtu maskini hata mmoja kanisani kwetu. Kabisa, kabisa. Na sidhani kama atatokea maskini. Amen. Kuna maneno mawili kwenye Biblia kwamba hawatakuwepo maskini kati yenu. Lakini kuna neno la pili linasema maskini hawatakoma duniani. Duniani sio kanisani. Umesikia? Umesikia? Ni wapi? Haijasema kanisani. Kama inasema kati yenu, sio lazima iwe kati yetu. Ili sehemu B ya lile neno lile mimi huwa naliruka. Nashikilia lile hata kuwepo maskini kati yenu. Nitaifundisha huko baadaye kwa nini Mungu alisema hivyo tunapoendelea, tunavyoendelea. Bwana Yesu. Na kwa nini alisema maskini hawatakoma? Nitakufundisha. Kwa nini alisema maskini hawatakuwepo? Nitakufundisha. Kwa nini asingesema neno moja tu alafu akasema mawili? Ni kama Mungu anajichanganya? Hapana, ziko sababu. Na leo nataka nikufundishe hizi sababu. Bwana Yesu asifiwe. Zipo sababu nyingi zinazoweza kumuingiza mwanadamu katika umaskini. Lakini nilipokuwa ninafuatilia, naomba kama unasikiliza kwa njia ya YouTube unisikilize vizuri, itakusaidia kwenye maisha yako, wewe na uzao wako na wajukuu na vitukuu. Mwanadamu ameumbwa kurithisha, kwa sababu hata Mungu mwenyewe ameturithisha na anarithisha. Kwa hiyo maisha yetu yanabeba maisha ya watu wengine nyuma. Ziko sababu nyingi zinazoweza kumuingiza mtu kwenye umaskini. Sababu nyingi zinazomuingiza kwenye umaskini mwanadamu zinathibitisha kuwa umaskini ni roho. Na hizi sababu zote nyingi hizo ukizifuatilia zinatuthibitishia wazi kabisa kwamba umaskini ni roho na utajiri ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini ni roho. Mafanikio na baraka na utajiri wote ni roho. Ndio maana Biblia inasema kwamba utakapofanikiwa, ukajenga nyumba nzuri, ukala, ukashiba, ukafurahi, mali yako ikaongezeka, dhahabu ikaongezeka, fedha yako ikaongezeka, nasema hapo moyo wako usiinuke na kusema nguvu zangu ndizo zilizonipa utajiri au akili zangu ndizo zilizonipa utajiri. Hapana, sema yuko Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Maana iko roho inayobeba mafanikio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wasiomcha Mungu wa kweli wanaamini kabisa kwamba huwezi kufanikiwa ukatajirika bila kuwa chini ya roho fulani. Si mnaelewa hiyo kitu? Wasingejua hicho wasingeenda kwa waganga. Witch doctor and spirit, si ndio? Ni roho. Uganga ni roho, uchawi ni roho. Sasa mtu anapokwenda kutaka kufanikiwa kupitia mganga, maana yake anakwenda kujitiisha chini ya roho fulani ambayo atapewa na mganga. Sasa unajua kama wanaamini hivyo, basi na kanisani lazima tuamini kwamba umaskini ni roho na utajiri ni nini? Ni roho. Ukitajirika maana yake umevamiwa na roho ya Mungu ya utajirisho. Umepagawa na roho ya Mungu ya utajirisho.
Sasa unajua lazima uiheshimu, uende nayo vizuri, kwa sababu hiyo inakutajirisha, inakufanikisha. Uende nayo vizuri. Siku ukianza kugombana nayo tayari tatizo linaingia. Lakini pia tunapokuwa chini ya roho ya umaskini, lazima uanze kupigana nayo, kupambana nayo, kushindana nayo, kupigana nayo kwa njia zote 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 za aina zote. Ukiishinda, ikikuachia, roho ya kufanikiwa inafanya nini? Inaingia. Inapokuwa imekushinda, inabaki imekushikilia wewe, bado jina lako litabaki wewe ni nani? Maskini. Ndio wale wanaonekana kama hawana hekima hivi, kama wachafu fulani hivi. Si niliwafundisha Jumapili eh? Wenzao anasema kwamba humuinua maskini kutoka jaani, yaani kwenye shimo la nini? La takataka. Tunajiuliza anaenda kufanya nini huko? Kuokoteza vitu vilivyotupwa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sikiliza vizuri. Ngoja nianze na huu mstari. Naomba nianze na huu mstari. Biblia inasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita mwanawe mkubwa akamwambia, mwanangu. Naye akamuitikia, mimi hapa, mimi hapa. Maana yake nipo tayari kwa chochote utakachoniambia baba, na niko tayari kukusikiliza. Mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Sasa nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako. Mata ni mkuki, upinde unauelewa, podo ni kile chombo cha kujaza mishale, kinashonwaga cha ngozi. Sisi Wabara tuna ile kinashono cha ngozi kirefu refu, alafu mishale inatumbukizwa mle. Mimi nilizaliwa zamani sana. Haleluya. Kwa hiyo akamwambia, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kile kitamu namna ile niipendayo, kaniletee ili nile, ili nile. Nasikia? Ukaniletee ili nile, alafu anasemaje? Ili nile na roho yangu ikubariki. Kwa kumbe baraka na mafanikio ni nini? Ni nini? Ni roho. Sasa unajua kila kitu ambacho kimewekwa kinaishi hapa duniani ambacho kinatamkwa kwa neno kina kinyume chake. Kinyume cha umaskini ni utajiri. Kinyume cha utajiri ni nini? Ni umaskini. Kwa hiyo kama kuna roho ya kubariki mtu afanikiwe, awe na mafanikio, maanake kuna roho ya kulaani, ya kubadilisha ili mtu awe nini? Awe maskini. Kwa hiyo utajiri ni roho, umaskini ni roho. Kwa hiyo tunapokuwa maisha yamekuwa magumu, tumeshindwa, hali ni ngumu, tunalia ukata, watu wanasema wana lugha nyingi, unaona, ujue tumepagawa na roho ya nini? Ya umaskini. Sasa mtu akitokea akisema una pepo, unaweza kukasirika.
Kwa sababu huelewi. Lakini ukweli ni huu kwamba umaskini ni roho. Huyu mzee Isaka anatufundisha wazi kwamba kumbe huwezi kufanikiwa bila roho na huwezi kuwa maskini bila roho. Yaani roho ya kufanikiwa ikikugandamiza unafanikiwa, ukigandamizwa na roho ya maskini unakuwa maskini. Na hiyo ndio ambayo inaweza kuwa inapigana na wewe, unachokifanya hiki hakifanikiwi, hakiendi, wenzako akifanya kinakwenda. Na leo nataka nizungumze sababu moja, aina ya kwanza au sababu ya kwanza inayomuingiza mtu kwenye umaskini, au aina ya kwanza ya umaskini. Umaskini aina ya kwanza ni umaskini wa kurithi. Umaskini wa kurithi. Umaskini wa aina hii hutokana na kizazi kilichotangulia kuishi hapa duniani. Na mimi nataka nikwambie ukweli, maisha ulioanza nayo yametokana na kizazi ulichozaliwa. Kizazi kisingekuwa na maisha hayo, wewe usingeanza na maisha hayo. Sasa hivi unapambana upate kiwanja ujenge, kwa sababu kizazi ulichozaliwa kilipopita hakikuacha nyumba. Usingeanza kufikiri, kizazi kilichopita hakikuacha viwanja. Usingewaza kununua viwanja. Kama ungenunua viwanja, ungekuwa unanunua viwanja kwa ajili ya biashara, ujenge majengo, ufanye biashara. Kama unatafuta kiwanja cha kujenga uishi, maana yake hiyo ni sababu ya kizazi kilichokuzaa kilikuacha hivyo. Yaani hiyo hali ndiyo uliyoirithi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umaskini huu ni umaskini wa kurithishwa, na umaskini huu unatokana na kizazi kilichotangulia kuishi hapa duniani. Kwa hiyo maisha yao lazima yaanze kuathiri kizazi kinachofuata. Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 anasema hivi: mtu ana faida gani ya kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu daima. Kizazi kinaweza kuwepo kikapita, lakini kikipita huwa kizazi fulani kinafuata. Anasema dunia inabaki ni ile ile. Kwa hiyo vitu ambavyo kizazi cha kwanza kiliwekeza duniani kikapita, hiyo dunia haiwezi kumiliki hivyo vilivyoachwa na kizazi kilichopita, ila uzao wao ndio wanaomiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kizazi cha kwanza kinapopita, kisipoacha, maana yake kizazi kinachofuata kitakuta hamna. Mwanzo wa kizazi kinachofuata kitakuwa ni kizazi kinachoanza na maisha duni, ndio tunaita sasa maskini. Kwa mzazi mwenye hekima na ufahamu, mcha Mungu, huwa anapambana sana akiondoka aachie kizazi urithi. Kwa nini? Kwa sababu kizazi kinachofuata huwa kinaanza maisha ya kwanza, kinaanzia kwenye msingi wa urithi. Sasa unajua urithi kama hamna, maana yake kinaanza na hamna. Maskini. Maskini hurithisha umaskini.
na huzaa mtu maskini. Mtu aliyefanikiwa hurithisha mafanikio na hukiacha kizazi kilichofanikiwa, na maisha yao huanza katika kufanikiwa. Kanisa, unanielewa ninachokufundisha? Sikiliza nikwambie, ninaposema maneno haya, anza kuangalia kizazi chako na kiachia nini. Sifikiri naongea tu. Bwana Yesu asifiwe. Shule ya mzazi huwa ndiyo darasa la kwanza ambalo watoto huwa linakaa sana kwenye mioyo yao. Kizazi cha watu maskini huwa kina tabia ambayo inashikilia kizazi. Hawa watu wao wanaanza na tabia na ufahamu wao katika hali hiyo ya umaskini. Kwa hiyo elimu yao ni umaskini. Watajifunza kwenda kuomba kwa watu. Watajifunza kutegemea msaada wa watu. Kwa nini? Kwa sababu mama yao na baba yao nao walifundisha hiyo. Mama na baba walifundisha kizazi kukopa, wanunue sukari ya unga ya chai, sorry. Watoto watakuwa na darasa la kwenda kuomba kiberiti. Ndio shule walioipokea. Wazazi, kundi la pili, walifundisha kufanya kazi, kushughulika, kutumia nguvu na kutumia akili na kupambana na kutokutegemea mwanadamu. Watoto shule hiyo ndio watakayokuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu kizazi kinapopita lazima kirithishe tabia, mwenendo, mtazamo na kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 na wa 10, ngoja tusome kwenye sura hiyo hiyo. Anasema hivi: yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Umeona, ameanza kusema kizazi huja kizazi kupita. Maana yake waliotenda, waliotangulia kwenye kizazi ndio watakao kuwa watoto wao watakuja kufanya nini? Watakuja kutenda. Anasema hakuna jambo jipya. Hawawezi kuanza, kizazi hakiwezi kuanza jambo jipya ambalo halikuwepo kwa wazazi. Wataanza kwanza yale yaliyokuwepo, ndipo sasa watajiongeza wao ili kubadilisha maisha yao. Lazima wajiongeze. Sasa sikiliza, wanajiongezaje kizazi kinachofuata? Kizazi kinachofuata kinatakiwa kiwe na Mungu, waje nyumbani kwa Mungu, wapate shule ya Mungu, wafundishwe Mungu anasemaje, Mungu anawatazamaje, mpango wa Mungu juu yao ni nini, ili waufuate kubadilisha fikra zao. Ndio maana nakufundisha. Mungu ametuweka sisi watumishi wa Mungu kubadilisha fikra na kubadilisha mtazamo. Sasa unajua anazungumza hivi ni tofauti na dini. Ni tofauti na dini. Kwenye dini kuna vitu vilivyoandikwa toka enzi hizo, wanakariri watu, lakini sio nyumbani kwa Mungu. Anasema, je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Kwa sisi tunafuata, tunayakuta. Kizazi kinapita, tunapokuja tunakuta hayo hayo. Yaliyotengenezwa ndio hayo utakayoyaishi. Yaliyoachwa na wazazi ndio utakayoanza nayo. Sasa ubadilikeje? Nini kinabadilisha? Utakapopata watu sahihi wa kukufundisha neno sahihi na ukalichukua ukalitendea kazi. Kila kizazi hapa duniani, no, hebu niangalie kwanza Mhubiri sura ya 2 Alafu tuende hatua nyingine. Hebu tuone sura ya pili mstari wa 18 na wa 19, mstari miwili tu. Biblia inasema hivi: nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata. Yaani sina budi kumwachia mtoto. Mhubiri sura ya pili mstari wa 18 19. Kama hukunisikia vizuri. Mhubiri sura ya pili 18 19. Huyu mtu anasemaje? Kuna kitu kinamtaabisha moyoni mwake. Anasema hizi kazi ninazozifanya nafika mahali fulani sifurahii. Kufanikiwa kwangu nilikofanikiwa, nafika mahali fulani sifurahii. Kwa nini? Unajua, sijui nitakayemwachia kama atakuwa na akili ya kuziendeleza na kuzifanya ziwe kama ambavyo zipo. Anasema hivi, naye ni nani ajuae kama huyo atakuwa mwenye hekima au atakuwa mpumbavu aziharibu hizo mali zangu? Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo, ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua. Hayo nayo ni ubatili. Yani sina namna, sina ujanja. Huyu baba huyu, mzazi huyu, maana yake nini? Maisha na hali zote za maisha, iwe mafanikio au maskini, ni kitu cha kurithishana. Anasema hata hivyo, pamoja na kuumia kwangu, lakini sina namna naweza nikaepusha hilo, kwa sababu mimi sio wa kuishi milele, lazima tu nitakufa. Sasa unajua, sijui nitakayemwachia kama ana hekima au ni mpumbavu, ndio awe sasa anakwenda kununua bangi, au ndio ataoa wanawake 20. Anasema lakini pamoja na hayo sina budi kumrithisha, lazima nitamwachia. Kila kizazi hapa duniani maisha yao huanza na yale walioachiwa na wazazi wao, walioachiwa na kizazi kilichopita, kizazi kilichotanguliwa. Yaani urithi na maisha huwezi kuzitenganisha. Maisha ya mwanadamu yoyote yale huwa yanaanza na urithi. Sio lazima wazazi wawe na mali, pia unaweza kurithi umaskini, kwa sababu lazima urithi. Wakiwa wamefanikiwa utarithi mafanikio, wakiwa maskini lazima urithi umaskini. Hakuna namna, hakuna namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na inakuwaga hivi, unajua. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Wazazi wanapoishi maisha wakashindwa maisha, maana yake uzao wao nao umeshindwa. Sasa matokeo ni haya. Wakati mwingine tunapozungumza kurithi, wanadhani watu kwamba mpaka ufe. No, unarithisha ukiwa hai. Inakuwaje? Unajua, unaweza ukazeeka ukafikisha miaka 70 na hujafa, na watoto wako hujawaachia urithi. Wanaubeba umaskini wako na umaskini wao uliourithisha unakuwa mzigo kwao. Naona watu wanainama, potelea mbali. Sikiliza nikwambie, kama mwanadamu aliyeishi duniani amezaa watoto akafanikiwa, watoto wanaanzia kumtunza kupitia mali aliyoitafuta mwenyewe. Mmenisikia vizuri? Wanaanza kumtunza na mali ile. Hawawezi kurithi akiwa hai, aidha mwenyewe aamue kuwagawia, lakini kama hajawagawia wataanza kumtunza akiwa hai kupitia mali zake. Lakini ngoja nikwambie, akiwa hai na ni maskini, ameshindwa kufanya kazi, mwili umechoka, umaskini wake anarithisha kwa watoto, na watoto wanahangaika kumtunza kwa umaskini aliowarithisha. Kwa hiyo unakuwa mzigo mzito zaidi. Wanahangaika na maisha yao, bado watahangaika na maisha ya wazazi.
Nimalize ujumbe? Inatosha, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza uhalisia ndivyo ulivyo. Ngoja nikufundishe kitu hapa. Kitabu cha Mwanzo sura 25. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Mwanzo. Ibrahim alioa mke mwingine baada ya kufa kwa Sara. Jina lake akiitwa Ketura. Hii watu walikuwa hawajui. Ibrahim baada ya kufiwa na Sara alioa. Amen. Maana yake akiwa na miaka 100 na something. Sawa? Wenzetu walikuwa wanaishi miaka mingi sana. Akamzalia Zimrani na Yokshan na Medani na Midiani, ndio hao wa Midiani ukisoma kwenye Biblia, na Ishbaki na Sua. Yokshani akamzaa Sheba na Dedan, na wana wa Dedan walikuwa Washuri na Waletushi na Waleumi. Na wana wa Midian walikuwa Efa. Nazungumza hiki ni kizazi sasa cha Ibrahim. Nataka uone alifanyaje na ilikuwaje. Anasema na wana wa Midian walikuwa Efa na Eferi na Hanoki na Abida na Eldaa. Hao wote walikuwa ni wana wa Ketura. Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo. Lakini wana wa Masuria aliyokuwa nao Ibrahimu, Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe wakati wa uhai wake. Yaani akiwa bado hai. Amewagawia mali, alafu akamwambia Isaka, wewe kaa hapa sasa na nyinyi watoto wa nje Masuria, watoto ambao hawakuwa kwenye ndoa, akawagawia na wao kwa sababu nao ni watoto wake. Kumbuka Ishmaeli naye alimgawia baadaye, aliondoka akasema Mungu asema naye nitambariki. Hao wote aliwagawia mali. Halafu akamwambia Isaka, kaa mahali pako akiwa bado yuko hai. Anasema na hao waende pande za mashariki mpaka nchi ya Kedem, wako na mali. Amen. Na huyu baba aligawa kwa sababu alikuwa anajua akifa hawa kina Ketura, huyu mama Ketura na watoto wake, utakuwa usumbufu kwa ajili ya mali. Kawagawia kila mtu. Sasa sikiliza, Ibrahimu hakubaki kuwa maskini. Aliwagawia akabaki kuwa na ile inayomwangukia yeye na mke wake Ketura, akabaki na mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Unajua anatembea kwenye kanuni ya kurithisha kwamba mwanadamu kizazi cha kwanza lazima kirithishe kizazi kinachofuata, aidha uwe hai au umekufa, urithi ni lazima. Sasa unapokuwa huna, kama hivi Ibrahimu angekuwa hana, maana yake akina Isaka wangeanza kupambana na maisha yao, wangeanza kupambania na maisha ya Ibrahimu. Swali linakuja mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali linakuja mimi na wewe. Eneo la urithi limekakaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama Mzazi ameshindwa maisha, amerithisha umaskini, na wao watamrithi huyu watoto lazima wamrithi yeye katika umaskini wake na kuwa mzigo wa watoto. Na ndio maana kwenye mawazo ya Waafrika wengi wanawaza sana kusomesha watoto ili wawasaidie. Hatusomeshi watoto ili kutengeneza maisha yao, ili sisi akili yetu isitegemee kufanikiwa kupitia watoto. Tunapasa sisi tuwatengenezee maisha yao, watoto wafanikiwe kupitia sisi. Halafu na sisi tusiwe tegemezi kwa hawa. Isiwe deni kusomesha, isiwe kukopesha watoto. Wazazi wa Kiafrika wanakopesha watoto. Nilikusomesha wewe, nilikusomesha. Tuma vocha. Sina maana kwamba watoto wasitunze wazazi, hapana. Ni wajibu wao kabisa, tena kutoka kwa Mungu. Waheshimu baba yako na mama yako, ni wajibu wao kabisa, na wasipofanya hivyo wanalaaniwa. Lakini sikiliza nikwambie, isiwe madai ya nani? Ya mzazi, kwa sababu ye hawezi. No, sio kusudi, sio mpango. Mpango wa Mungu haujakaa hivyo. Kazana usome, angalia maisha yetu yalivyo. Kazana. Hivi mimi napambana, unaona? Mungu hakuweka hiyo hivyo. Mungu hakuiweka hivyo. Hiyo ni mawazo ya kushindwa. Umeshindwa, sasa unawaza kama mimi nitainukia kupigia watu. Mimi hapa jicho langu kwa watoto hawa hawa. Hawa. Wewe ngoja wasome tu. Wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakutana na kesi moja ya familia ya wacha Mungu. Mama akasema, nini kusomesha mimi alafu wala unikumbuki na nini? Sasa kesi imekuwa kubwa, wanaanza kugombana na watoto. Mtoto akasema, mama niambie gharama uliyonisomesha yote nikulipe. Unasemaje? Unasemaje? Nitakulaani. Sasa wewe unaharibu watoto tena. Umezaa ulaani, baada ya kuzaa ubariki. Lakini nini, unajua shida yote ni kushindwa. Nikamwambia tu mtoto uwe na adabu, hutaki kumjibu mama. Kwanza huwezi kulipa. Nikamwambia lipa maziwa sasa. Okay, unaweza kulipa maziwa yaliyotoka kwenye kifua cha mama yako? Siwezi. Okay, sawa. Lipa miezi 9 uliokaa kwenye hiyo nyumba ya mama yako, kwenye tumbo lake. Hawezi. Nikamwambia acha. Lakini nikamvuta pembeni mama, lakini mama na wewe. Hatusemagi mbele ya watoto. Bwana, ukikosa hekima unaweza kuongea mbele ya mzazi na mtoto? Hapana. Mungu ametujalia hekima. Mama, hebu mtoto wewe nenda. Wewe mama kaa hapa. Sasa mama na wewe, hivi kweli hata kukaanga mandazi ungemuomba mtoto hata mtaji basi ufanye shughuli hata chochote. Wewe unamuomba kila siku kula. Unajua mwisho wa mwezi umefika, kura. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hapa Ibrahimu anarithisha akiwa hai ili kuondoa mgogoro kwenye familia. Anaanza kuwarithisha, anaanza kuwapa kila mtu, anambia sasa nyinyi hamtakaa na ndugu yenu huyu, kila mtu akae mbali na mwenzake, msalimiane, mkikumbukana, msikae pamoja, mtagombana. Mali zako hizi na wewe hizo hapo na wewe hizo, haya nenda. Kila mtu akae kwake mbali, kila mtu akae kwake mbali. Na mimi nawaambia nyinyi wazazi, msiwanunulie viwanja wakae pamoja hivi hivi, marufuku. Nikija kusikia nauza hicho kiwanja. Huwezi kujua huyu mtoto atakayeoa mke wake atakuwaje. Akikosea kaoa mchawi, watoto wa siku hizi hata hawaombi, wao wanaangalia weupe tu na unene unene, inakuwaje?
Bwana kanionyesha. Amekuonyeshaje? Mweupe hivi halafu nani hii? Ambia wewe hamna chochote. Sasa anaoa mchawi sasa, kwa sababu hawaombi, anaoa mchawi, alafu na waunganisha wamekaa wamepakana hivi kwa ukuta wa fence, inakuwaje? Tatizo. Marufuku hiyo. Kuna wengine walikuwa wameanza kuwakatia viwanja hivi, marufuku. Hata kama una shamba lako, peleke mwingine mbali kabisa kamnunulie, uza hicho kanunue kwingine, akae mbali na yule kule, mbali na yule kule, mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nyerere aliivunja, ndio maana akaleta vijiji. Watu walikaa kaboma, wamekaa pamoja, alivyokuja chukua fuso lori, beba huyu peleka kule wapi Kitondoloni, mwingine kule, rusha rusha kule, kuchawanya, kila mtu akae mbali. Watembeleane kwa fisi. Haleluya. Urithi ni lazima. Urithi ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo kizazi kinachoanza huwa lazima kiachie urithi. Sasa aidha uwe maskini au tajiri amefanikiwa, lakini kurithisha ni lazima. Kwa hiyo umaskini aina ya kwanza au sababu ya kwanza ya umaskini ni umaskini wa kurithishana. Mithali sura ya 13 mstari wa 22. Mithali 13:22. Biblia inasema hivi: mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Mimi nataka sehemu ya kwanza ya mstari. Anasema mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Maana yake ataacha urithi kwa watoto wake, lakini hawa watoto nao watatumia hizo mali na wajukuu nao watazikuta, watarithi. Huyo ni mcha Mungu. Sasa kuna wazee wanasema, oh, sasa mbona sisi hatuja? Ulikuwa hukuingia kanisani miaka hiyo, usijute, umeingia miaka hii. We mshukuru Mungu na umfurahie Mungu. Ezekiel sura ya 46. Nimeona watu wazima wanasema sasa sisi tumefanyaje? Hujachelewa, ndio maana nakufundisha. Uko sahihi, ungeyapata wapi haya wewe? Haukuwepo wakati huo. Ezekiel sura 46 mstari wa 16 mpaka ule wa 18 anasema, Bwana Mungu asema hivi, mkuu akimpa mwanawe awaye yote zawadi, ni urithi, ni urithi wake, itakuwa mali ya wanawe, itakuwa mali ya wajukuu, maana yake ni miliki yao kwa kurithiwa. Mtu anapokuwa amefanikiwa anampa mtoto wake urithi, yani zawadi. Hiyo zawadi ni mali yake na yeye atarithisha watoto wake. Ni kanuni za kimungu. Kwa hiyo unarithisha hakuna kitu, na watoto watakuwa hawana kitu, na wajukuu watakuwa hawana kitu. Wewe hujawahi kufahamu. Ibrahimu anamkuta Yusufu, Yakobo anamkuta Yusufu kule Misri, anasema nipe hao watoto Efraimu na Manase wawe wanangu mimi. Unajua kwa nini nikwambie? Alikuwa amehesabu kwamba Yusufu amekufa, alikuwa amelia matanga, walimdanganya kwamba mwanao amekufa, wakampelekea nguo paka paka damu ya mnyama, ya mbuzi sijui kondoo. Anajua Yusufu amekufa, kwa hiyo alikuwa amelia na matanga. Amemfuta kwenye mahesabu ya watoto wake. Anakwenda anamkuta Misri, anajua kanuni ni lazima alirithisha, anasema nipe Manase na Efraimu wawe wanangu mimi, na akawabariki. Asingeweza kumbariki Yusufu kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho ndugu zake walishamuua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini sasa asingeacha tu? No, kanuni inasema lazima arithishe wana na wana nao warithi, yani wana wa wana nao warithi, yani wajukuu. Kwa hiyo akachukua ile kanuni ya Mungu kwamba ingawa Yusufu inaonekana amekufa kwenye ulimwengu wa roho kupitia namna ilivyotokea, sasa nimemkuta yuko hai na nimemkuta ana watoto.
Hajazaa watoto machoni kwangu nikishuhudia. Nachukua watoto badala ya Yusufu na wabariki hawa wawe warithi sawasawa na kanuni. Na ndio maana unaona kwamba watoto wakizaa, wazazi wanachukua watoto wao wanakaa nao, wanakaa na wajukuu. Wangapi wanakaa na wajukuu wao sasa hivi? Hebu nyosha mkono. Ni kanuni. Ni kanuni ya kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Umlee kama mtoto, usimlee kama mjukuu. Ukiambia wewe acha, babu na wewe bwana. Ukija kumrudisha kwa wazazi wake na anakuwa hana adabu. Anasema hivi, bali akimpa mmoja wa watumishi wake baadhi ya urithi wake, itakuwa mali yake mpaka mwaka wa kuacha huru, ndipo atakapomrudia mkuu, lakini urithi wake huo utakuwa wa wanawe. Anasema hata ukimpa mfanyakazi anayefanya kazi kwako, ukampa mali, anasema yeye amekuwa mrithi kwako kwa sababu umemchukua kuwa mtumwa kama mwana. Akifa ile mali inakuwa ya watoto wake, atarithisha watoto wake kwa sababu yeye alipata mali kupitia wewe, imekuwa ya kwake. Kwa hiyo yeye anarithisha watoto wake kwa sababu watoto wake wana haki ya kurithi utumwa wake aliyotumikia kwa huyo bwana wake. Unanielewa ninachokufundisha? Hebu tuone kitu kingine. Wakati wa Agano Jipya kuna kitu hapa Yesu anazungumza. Kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 13 na wa 14. Sitaki nikuweke sana hapa leo. Nataka nikufundishe taratibu. Tufike mahali fulani tuelewe. Tukatae urithi ambao hauna maana ili tupokee urithi wa kweli ambao unatambuliwa kwenye ufalme wa Mungu. Luka sura ya 12 mstari wa 13 anasema hivi: mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Yaani hawa watu baba yao walikuwa wamefariki na wazazi wao wamefariki. Sasa kaka mkubwa yeye kashikilia mali. Kama kaka mkubwa huko hapa una hizo, achana hizo. Gawia wenzako. Unajua wazazi wameondoka, hawakusema tugawane, tukigawana tutatawanyika. Wewe unakulaga tu. Alafu wao wanakuwa omba omba wenzako kwako, haifai. Huyu alikuwa amekalia mali, katulia nazo. Wazazi wamekufa, gawaneni, kila mtu ashike cha kwake, atakaye kula ale, huwezi kumtunzia wewe, hujamzaa. Wewe na wewe ni mtoto kama mwenzako. Akaja hapa anasema, akamwambia mtu, wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawaji juu yenu? Kumbe alijua huyu Yesu amekuja, lazima atatenda haki, kwamba yeye anajua sheria za urithi. Basi huyu nitakwenda, yeye ndio afanye nini? Atugawie urithi, kwa sababu lazima na sisi turithi, vitu visikae kwa kaka yetu. Yesu anasema, we mtu wewe, mimi sikuja kwa kazi hiyo. Na nikamwambia mimi ni mgawaji wa urithi wenu. Unaweza kufikiri huyu mtu alikuwa amekosea. No, yeye alikuwa anafahamu kabisa, kwa sababu Yesu anaweza kutenda haki na anajua sheria kwamba wazazi wakifa watoto wao wanarithi mali. Basi tumwambie kaka yetu amekalia mali yetu, kaka hataki kugawa, naomba mwambie anigawie. Anasema hiyo kazi ya kugawa sio ya kwangu, kuna taratibu. Urithi ni wa kibibilia. Haleluya. Lakini swali, mimi na wewe tunarithisha nini? Okay, swali linakuja. Kama huna cha kurithisha leo, unatarajia watoto wako kurithi nini? Lazima ujue kuna wajibu, lazima usimame kwenye nafasi yako sasa, utengeneze namna ambayo watoto wako watarithi.
Kama hukurithishwa na hufikiri kurithisha, hautarithisha, lakini usifikiri hurithishi, utarithisha maisha yako, watarithi watoto wako. Kwa sababu lazima urithishe tu. Lazima. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kitabu cha Maombolezo sura ya 5, nisome mistari michache, mstari wa kwanza mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Hawa watu wanasema tumeaibika. Mungu tukumbuke, uangalie aibu yetu. Tunaanza kujiuliza, hao kulikuwa na aibu gani? Nini kilikuwa kimetokea hapa? Anasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni. Maana yake sisi sasa hatutarithisha watoto wetu. Wageni wamerithi, sisi hatutarithisha watoto wetu. Ngoja nikufundishe kitu hiki, nasikia moyoni mwangu niseme. Hata kama unafanya shughuli zako, unafanya mambo yako mengi, una biashara, una kazi unazifanya, hakikisha watoto wako unawafundisha. Sikiliza nikufundishe kitu. Nimewahi kuona mtu anakuwa tajiri, halafu anafundisha mfanyakazi mmoja aliyemwamini kwenye maisha yake yote. Anamfundisha kila kazi na kila shughuli na kila kitu cha kufanya. Anapokufa, mfanyakazi anakuwa tajiri, watoto wake wanakuwa maskini, wanaanza tena kufanya kazi kwa mfanyakazi wake. Hawa wanasemaje? Wanasema kwamba urithi wetu imekuwa mali ya nini? Ya wageni. Unapika mandazi, fundisha binti yako kupika mandazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda nyumba ya mama mmoja, kakuta namshukuru Mungu ana kabekari anatengeneza mikate. Nikamwambia mfundishe mwanao atengeneze mikate. Namshukuru Mungu anatengeneza mikate mtoto. Alikuwa ana binti anayetengeneza ndiye anayejua kutengeneza, akamwambia mbane huyu amfundishe mwanao. Siku huyu binti akisema mimi sitaki kuwe hapo hapa, atafunika ile oveni lako ataondoka. Alafu unafanyaje? Na mtoto hajui. Anasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Kwa nini? Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Umesikia? Anasema tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Anasema tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula. Kizazi hakipo, wazazi wao hawapo. Na anasema hivi, mstari ule unaofuata anasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Hata maisha ya dhambi hurithisha. Yaani mwanadamu ana tabia ya kurithisha. Kuna tabia zingine ambazo tunazo, ujue tumezirithi kutoka kwa wazazi waliotuzaa, kutoka kwenye koo tulizotoka. Kuna tabia. Lakini hawa anasema kwamba hawa watumwa wanatutawala. Umeona kitu hicho? Hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Watumwa ndio wanachukua nafasi sasa, wanamiliki. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Labda niseme hivi, utaanza Kwenye maisha yako lazima ujue kwamba utaanza na ulichorithi. Huwezi kuanza na kitu ambacho hujarithi. Mwanadamu maisha yake ya kwanza huanza na alichorithi. Kama umerithi hakuna, maana yake utaanza na nini? Na hakuna. Kama vipo maisha yako utaanza na vilivyo ulivyovikuta. Kama hakuna ulivyovikuta, utaanza na hakuna. Ndio urithi wako. Lazima upambane na kufanikiwa ni lazima. Hali ya kizazi kilichopita, kilichotangulia, huwa ndiyo hali ya kizazi kinachofuata. Hali ya kizazi kilichotangulia ndiyo hali ya kizazi kinachofuata. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 kinazungumza habari ya Gideon. Mungu anamtokea Gideon, anambia yeye shujaa. Gideon anasema kwamba ni shujaa, tungekuwa tunajificha kama ambavyo tunajificha leo namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nenda na uwezo huo huo. Lakini mwisho wa yote Gideon akajitetea akasema hivi, ngoja nikwambie, mbali na kwamba mimi ni mdogo, lakini mimi ni masikini na nyumba yetu ni masikini kuliko watu wote katika Manase. Waamuzi sura ya 6, soma mstari wa 14 na wa 15. Sikiliza anachokisema. Maana yake anasema kwamba tumerithi sisi umaskini, tumerithi hali hiyo ya umaskini, tena umaskini ni wa kifamilia. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo huu wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo haiwezekani. Anaanza kuzungumza Gideon, anaanza kuweka wazi familia yake ilivyo, kwamba hii ni familia ambayo imerithi umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikufundishe kitu. Hata kama basi wewe umekwenda umepambana umefanikiwa na ulirithi, haukurithi kitu kwa wazazi wako, lazima ufahamu kwamba roho iliyokuwa ndani ya wazazi wako ndiyo itakayokusumbua kwenye maisha yako yote. Na hiyo ndiyo ambayo itakuwa inapambana nayo kukuzuia usiwe tofauti na kizazi kilichopita, usiwe tofauti na kizazi kilichokuzaa. Lazima ufahamu kwamba ile roho itakuwa inataka ikurudishe kutengeneza ile sura, kwa sababu urithi ni mfumo. Urithi ni mfumo wa maisha. Na mtu ambaye anakwenda tofauti, kama umezaliwa kwenye familia maskini, sasa unajua wewe ukaja ukafanikiwa, lazima ujue wewe umeharibu ule mfumo. Na lazima ujue wale wasimamizi, wale roho wanaosimamia mfumo watakuwa ni maadui zako wa karibu sana, watakusumbua. Ndio watakao kuwa wanasababisha vitu fulani ambavyo vinaweza kuwa vinakurudisha nyuma, kukupinga, kukushambulia. Mapambano yako yatakuwa ni zile roho za kurithi ulizorithi, kwa sababu umerithi roho, lakini wewe umekwenda kinyume na urithi ambao ulitakiwa uwe. Kwa hiyo hawa ambao wanataka wewe uwarithi watengeneze ule mfumo wa ukoo, mfumo wa familia, lazima watakuwa na vita na wewe maisha yako yote. Usikae ukajisahau hicho kitu hata siku moja. Na ndio maana unaweza kuona kwenye familia zingine amezaliwa mtu kwenye familia maskini, familia duni, anakwenda anafanikiwa, anafanikiwa, baadaye unashangaa anashuka tena. Kwa nini? Unajua kuna ile vita ambayo inawezekana yeye hakuijua kwamba urithi sio huo anaoishi, bali amepambana, kuna ametangua, ameharibu ule mfumo. Wale walinda mfumo wanafuatilia ili kumrudisha kwenye mfumo. Ukiona unaanza kupata upenyo, tambua hilo. Na ndio maana, kwa sababu kufanikiwa na umaskini ni roho, unapokuwa umefanikiwa, kaa vizuri na ile roho iliyokufanikisha. So, yenyewe itakulinda. Ishi kwenye huo mfumo vizuri. Acha ujanja ujanja. Unajua, ngoja nikwambie, tuna shida sana kanisani.
Tunahubiri, tunafundisha, na Mungu anaweza kusababisha upenyo kwa mtu. Akishapata upenyo basi. Na hii ngoja nifundishe leo, ngoja niiseme. Na hii imekuwa shida kubwa. Mtu anaweza kufanikiwa madhabahuni, kanisani. Akishafanikiwa anaanza kuliona lile kanisa tena halifai. Sasa unajua amefanikiwa, anaweza kwenda kule, anaenda na kule, anaenda na kwenda na kule, kwenda na kule. Sikiliza nikwambie, maisha ya mwanadamu yameshikamana na ulimwengu wa roho. Ukijichanganya tu kidogo, adui akapata nafasi, anakumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaweza kushangaa kanisa lazima tuwafundishe ukweli. Ukifanikiwa ukiwa chini ya mtu, hata kwenye biashara, hata kwenye kazi mbalimbali, ufundi ukajifunza na yule mtu akakufundisha ukafanikiwa, tunza heshima kwa huyo mtu, maana ameyabeba maisha yako kwenye ulimwengu wa roho wa kufanikiwa kwake. Achana naye, sijui namna gani. Unatengeneza kitu ambacho kitakurudisha kule alikokukuta, lazima kitakurudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unajua umaskini ni roho, utajiri ni nini? Ni roho. Sasa kama ni roho, maana yake mambo haya mawili yote yanatengeneza vita ya kiroho ambayo inamfuatilia mtu maisha yake yote mpaka atakuja kuzikwa. Sasa ukajisahau hata siku moja. Kufanikiwa ni tendo la kiroho, umaskini ni tendo la kiroho. Haya mambo mawili yote yanazingatia kanuni ya kiroho. Ukijivuruga kwenye kanuni za kiroho, wanakuvuruga. Ukiuharibu mfumo wa roho ya umaskini, unafanikiwa. Roho ya kufanikiwa inakuingia, inatengeneza mfumo mwingine ambao lazima uitii, uheshimu, utembee nao. Ukiuvuruga, roho ile ya umaskini inachukua nafasi, inakugandamiza, inakushusha. Hakuna maisha yanayoongozwa na akili na mwili peke yake bila kuwa na roho nyuma yake. Hayapo. Hakuna. Mwanadamu ni mwili, nafsi na roho. Na ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa nafsi. Hilo ndio neno la Bwana. Funga vitabu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Usitoe urithi wako mahali popote. Lazima uwe makini. Tunaendelea Jumapili, tutakuwa sehemu B ya hii shule. Nataka nikufundishe baadaye, tutakuja kuukataa urithi usio sahihi. Sisi ni warithi pamoja na Kristo wa ahadi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatufundishi hofu, tunafundisha kufungua ufahamu ili tutoke mahali ambapo ibilisi alikuwa hategemei kama tutatoka, na tunatoka. Fuatilia ujumbe huu, utakusaidia wewe na uzao wako. Naomba usimame.
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako,
Jina lako lina nguvu, Nyosha mikono yako juu. Asante Yesu. Naomba praise mshuke chini, kuna kitu nataka tufanye pamoja. Siwapite. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia kuna watu ambao walitoa vitu vyao mahali wakijua ni sahihi, lakini baada ya kutoa vitu vyao vimewaunganisha na mashambulizi ya nguvu za giza. Walitoa vitu vyao wakidhani wanatoa mahali sahihi, lakini kumbe vitu vile vimekuwa tanzi iliyoshikilia maisha yao. Nyosha mikono yako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtumishi wako, umenifundisha kukutolea sadaka. Macho yangu ya rohoni hayaoni kila kitu, wala ufahamu wangu hauelewi kila kitu, lakini jicho lako na Roho wako Mtakatifu wanajua kila kitu. Mahali nilipotoa sadaka yangu, sadaka yangu ikawa tanzi, jicho lako liliona, Roho wako Mtakatifu anajua. Kuanzia sasa, kwa ajili ya hilo agano ambalo limefanyika, pitia vitu nilivyovitoa, pitia sadaka yangu, kwa damu yako Yesu nalivunja hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo navunja hilo agano kwa damu ya Yesu Kristo. Kila sadaka iliyoshikilia maisha yangu kwenye madhabahu yoyote, iwe madhabahu ya moyo wa mwanadamu au madhabahu iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu, navunja hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaitoa mikono yangu katika mikono ya adui, katika jina la Yesu. Nayatoa mafanikio yangu na mali yangu katika vifungo vilivyofungamanishwa pamoja na ile sadaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu, unaijua hii siri, kila kitu kwako kiko wazi. Shughulika na mashetani walioshikilia maisha ya huyu mtu kwa sababu ya matoleo aliyoyatoa. Damu yako Yesu ikatangue lile agano, wala lisiwepo kwenye mikono yake tena, wala asiwepo wakula nguvu zake kwa sababu ya sadaka. Uwepo wako kutane na kila nguvu iliyoshikilia maisha yake, kila roho chafu iliyokalia maisha yake kwa sababu ya sadaka. Sikia, nimetangua kila ulichonuiza juu ya mikono yake, huna mamlaka tena. Natangaza uhuru wa kazi za mikono yake kuanzia leo. Bwana Yesu, ifunike mikono yake kwa damu yako, damu ya ukombozi, damu inenayo mema. Moto upite wa Roho Mtakatifu kuharibu kila mauti, kila sanda iliyoshikilia mikono yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia mbaraka juu yake, ukambariki. Bariki aingiapo na atokapo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.